Josephine Malimukono ni mmoja wa wanaharakati wa kutetea haki za wanawake na watoto katika eneo la Maziwa Makuu, hasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema kwa sasa maelfu ya wakazi wanaoishi mashariki mwa Kongo wanapitia hali ngumu sana ya ukosefu wa chakula kutokana na vita vya muda mrefu. Wakazi wengi ambao ni wakulima wamelazimika kuhama vijiji vyao kutokana na machafuko ya kila siku, hasa vita vya M23 na jeshi la serikali pamoja na mauaji na mashambulizi ya ADF wilayani Beni na Lubero, hali inayowafanya wakulima kutoroka mashamba yao kwa hofu ya usalama na kuwa wakimbizi wa ndani katika miji yenye usalama. Malimukono ameanzisha mradi wa kuwapatia mafunzo wanawake wanaokimbia vijiji vyao namna ya kutengeneza shamba kwenye viwanja katika sehemu waliokimbilia, kwani hawana njia nyingine ya kurudi mashambani mwao ambako hakuna usalama.
Na ndio tuliamua kuanza kazi ya shamba na kuweza kuwahimiza wao peke walime. Na ile ambayo tunalima ni hiyo mamboga mboga, malengalenga, mashu, hii sukuma wiki na vitunguu, kusudi hata akikosa mchele, akikosa viazi, awe na mboga.
Eneo hili wanaoshughulika sana kutafuta chakula ni wanawake ambao kwa sasa walitoroka makazi yao, wengi wakiwa katika miji ya Goma, Butembo na Beni, na sehemu nyingine wakiishi katika hali ya ukimbizi.
Mie niko nafaa kazi juu nipate kijumba cha kupatia batoto.
Kwa sasa kuna uhaba wa chakula kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chakula kingi kwa sasa kikitoka katika mataifa jirani ya Kongo kama vile Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Africa Kusini, kutokana na vita vya muda mrefu vinavyowalazimisha wakulima kutoroka mashamba yao. Hata hivyo, kuna maeneo ambayo wakulima bado wanaendelea na shughuli zao japo kuna wasiwasi kubwa, kama eneo hili la Luofu wilayani Lubero, ikiwa sio mbali na wilaya ya Beni. Hapa wakaazi waiomba serikali kuwashinikiza wanavijiji katika kilimo ili wawezeshe chakula kwa watu wanaokimbia na kuhama makazi, akisema Yvette Kavira, mkulima wa wilaya ya Lubero.
Tunaishi kwa mulimo tu na tunakuta mulimo haitoi tena, shamba hazitoi tena, tunakuwa na ukosefu wa mbegu, shamba zinazeeka. Ndio tunahitaji serikali atusaidie, aone kama anaweza tutumia mbegu.
Wataalamu wa kilimo wakionya wakulima wadogo wadogo ambao wamebaki na sehemu ndogo ya kulima wilayani Lubero.
Kwa sasa kusudi tuzidishe mazao ya wakulima, inaomba wakuwe nanunua mbegu nzuri. Mbegu nzuri ni kusema mbegu hainunuliwi kwa soko. Kwa soko kunakuwa chakula, kunakuwa vile na vikundi vinavyohusika kutengeneza kulima mbegu. Na ngambo ingine inaomba ile kuongeza mbegu gizi wakulima wana kwa ngambo ya vikundi vinaotatiza watu kwa mashamba.
Serikali kwa upande wake imesema imeanzisha mpango wa kuwapa wakulima mbegu ya mihogo mkoani Tanganyika na Katanga, akisema Waziri Mkuu Judith Suminwa.
Situation actuelle avec le changement climatique et les différentes maladies qu'on peut observer au niveau des cultures, qu'on a aujourd'hui un institut qui travaille ici au Congo, qui a été financé par le gouvernement pour permettre justement de travailler sur un certain nombre de souches, que ce soit au niveau du maïs, du manioc ou autre, pour pouvoir avoir des meilleures qualités.
Kutokana na mabadiliko ya mazingira yanayoonekana kwenye mimea, tumelazimika kukiunga mkono chuo kimoja hapa DRC kwa kuturahisishia tuunde mbegu mpya kama vile mahindi, mihogo na mbegu nyingine ili tuwe na kiwango kizuri cha kuweza kusaidia wakulima na kuzalisha chakula kwa raia wetu.
Et
Baadhi ya wabunge wakipendekeza kila waziri ama mwanasiasa kuwa mkulima kwa kujibu mahitaji ya wananchi kuhusu chakula Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.